Zote. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sikiliza nikwambie. Wewe pamoja na mdogo wako ninawafahamu mkiwa wadogo sana. Hata bale bado.
Unajua mimi sio kweli Aisha. Unanifurahisha. Unanijua kivipi?
Huna unayojua.
Okay, poa. Ndio funguo ya gari niondoke.
Naomba ufunguo wa gari. Kuna pesa ulichangia wewe kwenye hiyo gari? Na kuanzia leo naomba usahau kila kitu ambacho nilikufanyia. Sahau wa ufunguo wa gari, sahau pesa zangu, sahau kila kitu ambacho nilikufanyia. Pia sahau kwamba kuna siku ulishakuwa na Aisha.
Kosa langu ni lipi? Mbona unaniadhibu? Sistahili usaliti, ulitaka niwe bubu.
Marahaba mdogo wangu.
Sasa mbona
Unajua mdogo wangu, kuna vitu vingine vinajitokeza unashindwa hata kuamini.
mambo gani yanatokeza kiasi cha kwamba huwezi kuamini?
Hivi unaweza kuamini kama Aisha leo mimi ameninyima chakula?
Aisha akunyime chakula? Hapana, siwezi kuamini. Akunyime chakula Aisha, ataanzaje kwa mfano na anavyokupenda? Hapana kabisa.
Kunaonekana kuna siri kubwa katika moyo wake. Na akuishia kwenye chakula tu. Hata funguo ya gari pia ameninyima. Na isitoshe hata pesa ameniambia hata unipa tena.
Lakini Kamesha, mtu aweze kufanya kitu Kamesha kabla ya chanzo. Umefanya nini mpaka akaamua kufanya hayo yote?
Unajua mdogo wangu, sijamfanya kitu chochote yani. Sijamfanya kitu chochote kile. Ingekuwa Habiba ni sawa, ningekubali, lakini Aisha sijamfanya kitu chochote. Nashangaa tu amebadilika ghafla. Na tena kitu kinachoniumiza kichwa baada ya kuniambia kwamba ananifahamu mimi tangia mtoto. Ananifahamu vipi?
Aisha anatufanya sisi tukiwa wadogo. Mbona sijakuelewa kabisa? Kivipi yani?
Haina haja ya kuumia kichwa mdogo wangu. Nitakaa nitampeleleza na nitajua kila kitu. Nitajua kila kitu kinachomsibu.
Okay. Unajua mimi nikipumzika hapa nitashangaa nimelala ndani ukakaa na njaa.
Yes, boss.
Nzuri. Habari za kutukimbia Mashaka.
Nzuri tu bosi.
Taarifa zako zote nazo Mashaka. Kwanza hongera kwa kupata zai la kupendwa bonge la jimama.
Bosi hayo mbona yalishapitaga?
Sasa naona leo mama kutembea karibu sana, wenzio wanachapa kazi.
Haya ndo mambo yetu bosi, kama kawaida vile. Sema leo nimekuja kivingine. Yaani nimekuja nipige kazi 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 tu yani mzee mwenzangu. Ndio hivyo bosi.
Mashaka, kwangu kazi hakuna, kibarua kimota nyasi. Wewe umechezea kazi. Ila jimama amesahau kabisa masuala ya kazi.
Cha msingi hii ujue. Swala la kazi niachie mimi. Ukishabahatika kama umepata kazi ukifanikiwa, yale mambo yako ajabu ajabu tena achana nayo. Unajua una mdogo anahitaji masomo. Wewe ndo mama, wewe ndo baba kwake.
Kweli. Na sasa hivi sitakuwa mzembe tena. Yaani sitakuwa mzembe tena. Sasa hivi yaani nitagagamaa. Lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Lipi?
Si Aisha alivyoniambia.
Lipi? Au lile alosema kwamba anajua tokea mkiwa dogo.
Hilo na lile kuniambia kwamba anatufahamu, ana uadui gani na mimi? Hilo ndio linaniumiza kichwa. Kwa nini ana uadui na mimi? Na ametufahamu vipi sisi tokea wadogo?
Sema nini? Mimi najua vizuri mama kama wale wa mjini wanaotongoza vijana kama nyinyi, wakipata tu wanalotaka basi hawana tena thamani na wewe. Sema nini? Usimfikirie sana, atakuumiza kichwa. Wewe fanya mambo yako tu baba.
Poa, sema mwanangu, sitoishia hapo. Nitakwenda na nitajua kila kitu. Lazima nijue kila kitu. Sina hela mwanangu, leo niko vibaya sana.
Sio kama nakucheka ndugu yangu. Sio kesi nilikuwa nacho, acha tugawane tu hicho hicho. Kumbe ndio yangu takusaidia.
Poa. Kwa acha nikaangalia dogo, naweza karudi shule sasa hivi.
Basi sawa. Fresh. Mwai dogo. Mimi nipo kidogo.
Hivi tangu tudhulumiwe nyumba yetu na kakake baba, mbona tumekuwa watu wa matatizo tu kila siku? Kila siku tumekuwa watu wa shida. Na kuja kwake Aisha nikajua labda ndio ukombozi kwetu, lakini yeye naye amekuwa chanzo cha maisha yetu kuvurugika.
Siku ataisha.
Yataisha wapi? Yataisha wapi mdogo wangu? Hata ukifikatia napo nilipokuwa najishikiza kule kwenye kibarua, nimefukuzwa hata kazi. Leo amewekwa mtu mwingine.
Sasa Kamesha tutaishije kakaangu? Kaka utafukuzwa kazini, Kamesha tutaishije? Licha kuishi, mimi ndio nitaishi na njaa, nitalala ndio na njaa. Shule mimi nitasoma, nitakubali ndio sisomi nakaa nyumbani. Kamesha kikodi ya watu pa tunapolipa, tunapokaa hapa Kamesha. Tutalipaje kodi kaka, ushafukuzwa kazi? Kwa nini kila siku sisi Kamesha?
Mdogo wangu,
Lakini kwa nini kila siku sisi?
nisikilize mdogo wangu, wacha kulia.
Kaka Mesha vipi? Wewe Kamesha, mbona sikuelewi sasa?
Nini umekufa nini sasa?
Nimekufa mdogo wangu, nimekufa.
Nini sasa umekufa? Mimi nasikia umekufa, umekufa nini sasa?
Nimekufa mdogo wangu. Aisha, Aisha, Aisha.
Sasa Kamesha utakuja kumdondokea mchanga kama umekufa, unakuja kama kichaa sasa useme umekufa, umekufa nini?
Aisha, Aisha. Aisha. Aisha, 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 mdogo wangu, Aisha.
Hapo hivyo nafanya mimi ndo nitaelewa sasa Aisha kafanya nini?
Aisha, Aisha.
Aisha sasa mimi najua kufanya nini? Wewe Kamesha, wewe Kamesha.
Aisha, Aisha mdogo wangu.
Hebu kwanza.
Aisha.
Kamesha hebu kwanza niangalie sasa, hivyo Aisha mimi nitaelewa vipi sasa?
Aisha mdogo wangu.
Kamesha.
Jamani. Okay, nisikilize, okay. Nimekwenda mpaka kwao, nimemkuta mfanyakazi wake, ameniambia kila kitu kwamba Aisha ameathirika. Aisha, kwani kuniambia Aisha? Kwani kuniambia?
Hata Kamesha tena unafanya
Jamani.
Kamesha
Nimeathirika mdogo wangu.
sikiliza, Kamesha kimi na mimi hujaathirika. Kamesha kapime kwanza kaka. Wewe utajuaje kama umeathirika au hujaathirika? Unamwamini mfanyakazi wake?
Kila kitu kaniambia, kila kitu. Na juzi juzi tu kuna mvulana ameenda kumlalamikia, ameenda kulalamika kwamba amemwasilisha juzi juzi tu.
Una uhakika?
Sasa mimi na mimi nimetembea naye. Nasikiza kitosa jamani, nasikiza kitosa.
Kamesha kwanza kapime. Kapime kwanza sasa hivi unapolia sasa ndio solution. Kapime kwanza ujue kama umeathirika au hujaathirika. Unaweza ukasema hivi afu ukaenda kule hujaathirika.
Kitosa rafiki yangu. Kitosa rafiki yangu. Kwani sikukusikiliza mimi? Kwani sikupata ushauri wako mimi?
Kamesha kibali.
Aisha. Aisha, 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 Aisha.
Kaka nakuomba
Okay, cool down, cool down. Wacha nikapime nihakikishe. Wacha nikapime nikapime.
Naona mama umeshaanza visa vyako. Nimtoe akilini Meshack kivipi? Na wakati kesho kutwa wanakuja na mshenga kutoa pesa za mahari.
Najua kila kitu. Ilikuwa mwezi wa tarehe 11 mwezi wa kwanza, akaja kutuomba tumuongezee mwezi, na mwezi tuliomuongezea tarehe yake ni kesho kutwa.
Najua sasa kwani tatizo Meshack kafanya nini?
Nimekutana na mshenga, ameniambia kila kitu kijiji.
Alafu mama umeshaanza. Kama ni makosa ya Meshack, mbona mimi nilishamsamehe?
Hata mimi nilishamsamehe, ila kwa hili la leo hapaswi kusamehewa.
Unaweza kuniambia?
Meshaki ameathirika.
Najua na nilishagombana sana na Mesha juu ya hilo lijimama, lakini hakutaka kunisikiliza. Matokeo yake ndo hayo. Lakini mama, kuwa na VVU sio kufa.
Umetembea naye Meshaki?
Ndiyo mama, mimi nimetembea na Mesha.
Kwa hiyo umevunja makubaliano yetu, umevunja ushauri tuliokushauri sisi wazazi wako. Sielewi Habiba, nitamueleza nini baba yako?
Hata kama mama, nimetembea na Mesha kipindi cha nyuma na sio sasa wakati yuko na lile lijimama. Na imani kabisa mimi sina ukimwi mama.
Hapana Habiba, hapana Habiba. Leo babako akija kulisikia hili, hebu fikiria wewe unavyomfahamu baba yako alivyokuwa mkali, eh? Kwa nini watu wa siku hizi mnakuwa hamuelewi mnavyoelezwa na wazazi?
Katoto chetu Mwenyezi Mungu akipenda, nikipenda ya mwanaume, lakini napopenda mtoto wa kiume acha.
Hai, mimi mwenyewe natamani nizae dume, lakini dua lako nalikubali. Pia mtoto yote atakayezaliwa ni sawa tu.
Jamani.
Naye
Wewe ni nini? Meshaki vipi? Mbona macho mekundu, muonekano umetoka kulia muda si mrefu? Kitu gani ambacho kimekukuta eti?
tangu anakuja nimemuona hayuko kwenye hali ya kawaida. Shemu, tufahamishe na sisi tujue la kujibu.
Kitosa. Shemeji yangu, yalonikuta ni makubwa sana. Tena usiombe yakukute.